Tunaendelea na sehemu ambayo tulikuwa tumeishia la andiko la Hamis Kigwangalla, ambalo andiko hilo limepewa jina la nje ya boksi. Andiko hili la nje ya boksi Hamis Kigwangalla ulichapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram, na mara nyingi huelezea mambo kadha wa kadha. Zikiwa zimepita siku mbili kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliposti picha ikiwa ina watu kadhaa hivi, akiwemo yeye Hamis Kigwangalla ambaye ni mbunge wa Nzega Vijijini. Pia yupo waziri wa afya Ummy Mwalimu, lakini pia yupo rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Akaambatanisha na andiko hilo la nje ya boksi.
Na hii Mheshimiwa Spika, imenifanya nisimame hapa kwa sababu nimejitazama mimi mwenyewe ninatoka wapi. Mheshimiwa Spika, mimi ni mtoto wa katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi enzi hizo. Na nakumbuka kipindi hicho wakati mimi nafaulu form 6 vizuri sana masomo yangu ya PCB, mama yangu mzazi ndiye alikuwa mlezi wangu pekee na alikuwa hajalipwa mishahara yake ya karibu miaka miwili hivi. Sasa Mheshimiwa Spika, nikitafakari hali ya mtoto ambaye amefaulu kwa Division 1 kama ambavyo mimi nilikuwa nimefaulu kwa Division 1 kipindi namaliza na mzazi wangu hana uwezo, na nikitazama mazingira ya watoto wengi wa Kitanzania, ninaona kuna haja ya swala hili kutazamwa kwa umakini zaidi kuliko linavyotazamwa sasa.
Aliandika part 2 nje ya boksi competitive intelligence. Sisi wanasiasa tunaiona hiyo Tanzania ya miaka 50 mbele, tunaiandaa nafasi yetu ya kushinda, tunakiandaa ipasavyo kizazi chetu cha miaka 50 mbele kuwa tayari kushinda kwenye dunia ya watu wenye roho mbaya na ngumu inayokuja. Tusipojiandaa, Tanzania ya miaka 50 ijayo itafika na itatubana na changamoto za kutoka kila kona. Maisha yatakuwa very chaotic. Tusipolinda na kuhifadhi mazingira ipasavyo, hatutapata mvua ya kutosha. Mito yetu itakauka, tutakosa chakula. Mifugo itakosa maji ya kunywa na malisho, tutakosa maji kwenye mabwawa yetu ya kuzalisha umeme. Na hili bwawa la Nyerere tunalojenga sasa hivi litakuwa white elephant. Na hizi megawatts za umeme tunazotumia leo zitatoweka kwenye grid ya taifa. Na kama umeme wetu 70% maji, kwa sera yetu ya energy mix ambayo hatujaitekeleza vizuri, unaweza kuimagine maisha yetu yatakavyokuwa chaotic bila umeme, bila maji, mifugo inakufa, chakula hakuna. Tukifika hapo, uwanja wa siasa hautokuwa tulivu, amani na usalama wetu kama taifa utakuwa majaribuni. Ukijua leo kuwa competitive advantage yetu ya miaka 50 ijayo ni nafasi yetu kwenye ukanda huu kama wauza umeme, chakula na bidhaa kwa wenzetu, basi utajua uwekeze kwenye nini leo ili miaka hiyo uweze kuhudumia soko la ndani na kuwauzia wenzako. Competitive advantage inapaswa kusafiri kwenda Tanzania ya miaka 50 mbele na kuzitembelea nchi zingine za miaka hiyo 50 na kujiandaa kwenye vitu vitakavyokupa advantage miaka hiyo. Mikakati ya ushindani haiwezi kuwa ya ghafla, lazima iwe makini na ilivyopangwa kwa muda mrefu. Kama tukiamua kuwa ghala la chakula la ukanda huu, basi ni lazima tuandae sera na mikakati ya mahala pa kulima chakula hicho, umiliki wa ardhi, upangaji matumizi ya ardhi, usimamizi wa matumizi ya ardhi hiyo, upangaji wa matumizi endelevu ya vyanzo vya maji na misitu ya mvua, upangaji wa matumizi endelevu ya maji baridi, kujiandaa kuelekea kwenye sayansi na teknolojia za kisasa za uzalishaji wa mifugo na nafaka kuanzia kwenye mbegu, miundombinu ya umwagiliaji mpaka kwenye mechanization na mifumo thabiti ya uzalishaji wa mazao na masoko. Hivi ndivyo ambavyo Hamis Kigwangalla, mbunge wa Nzega Vijijini, hutumia andiko hili kufikisha ujumbe kwa wengine. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Endelea kukaa karibu na Uhondo Online TV ili uweze kupata taarifa mbalimbali. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Usisahau kusubscribe, like, komenti na kushare.